Ya shilingi 3,000 ifike mpaka 2,500. Serikali ya awamu ya tano itashughulikia mambo ya elimu. Vijana, wewe kijana, everybody here is excited, but keep your excitement in your heart so that you can hear people what they are saying. Sawa sawa. Serikali ya awamu ya tano itazingatia mambo ya afya. Tutahakikisha kila familia inapata kadi ya NHIF ili matibabu irahisishwe. Hii barabara, Deputy President, serikali yenu ilipoingia, kabla hamjamyumbishwa na handshake, hii barabara kutoka Turbo kupitia hapa Naitiri mpaka Sikhendu mpaka Endebess imekuwa kwa mpango ya kuwekwa lami for the last 10 years. Serikali ya awamu ya tano ikiingia, this will be top priority. Tuweke lami mpaka Endebess. Barabara ya Brigidia mpaka Misikhu imekwama, tutahakikisha tunaimaliza. What we want to ask you, our people, my people, is to support us. Nyinyi mnajua nyinyi ni wafuasi wa chama cha Ford Kenya, na tumekuwa na watu wakatuyumbishwa, na mimi nikawaambia watajua, watajua. Saa hizi ndio wanakimbia, kwa kizungu tunasema they are running helter skelter, not knowing where they are going, not knowing where they are coming from, not knowing what is waiting for them ahead. But I told them, every single act you take, there are attendant consequences waiting for you around the corner. Wale marafiki zetu wenye walivurugu chama sasa wamehama, and we want to tell them tutakutana. Na watajua ekwena ye mulusiba sokinya ila tawe. Nenya musaye bandu befwe, ekadi yoye kura sipande sio niyo engabo yo. Sisi hatutakubali mambo ya Raila tena, kwa sababu ametudanganya ya kutosha, ametukosea heshima ya kutosha. Ne baba achile bweneyi nemulila syama bali DAP, that is ODMB. Kuna ODM ya Raila na kuna ile ODM ametengeneza kunasa watu kidogo kidogo, lakini ano orekebo no kitila varekire ne mwalolelele mulakenda nase venga vabola tutatembea pamoja. Kwa hivyo nikimalizia, nimpatie ndugu yetu DP aongee, Musalia aongee, alafu wabunge wetu wote wataongea. Wale ndugu zetu wamesimama kwa viti mbalimbali, wote wataongea, tuwasikie. Kwa hivyo hakuna cha kusukumana, lakini nenya musaye bandu basi efwe khwachile khuwaya, khulikho khuwaya, khwanyile lurimba, khwakibone, khulang'ona paka yingile mulurimba, mala khurere engo fwesi khukabane. Nisye musaya mukhafikila bandu bakora, babandu bechinge, bawekhakhara, bawesutila, baweyenyela, bakhwiche bakhunani efwefwe tawe. Khwenya khumanye khuli khwama waye khuli waye khucha waye, malanga khwaba Bungoma mu posta ground mumwecha musima mwawulila niko khwabola khuli safari imeanza, na hii safari ni ya wale wenye nguvu, wenye nia, wenye uwezo wa kuimaliza, na nyinyi nyote mna hiyo. So give us the support we require, we will give you the returns you deserve. Sawa sawa. Sasa wacha nimuite ndugu yetu William Samoei Ruto. Nene kechario nenya musaye bandu befu Si mumeona tuko watatu? Nataka kuwaomba, ikiwa karata inaangukia Ruto tunasema twende sawa sawa, ikiangukia twende, ikiangukia Weta tunasema haleluya, sawa. Kwa hivyo hakuna cha kusema it must be me, it must be me, it must be me. We are a team, and a team is as good as how you coach it and how you play. Karibu Deputy President.
Aya, wangwana wa Tongaren mjambo, Tongaren mjambo, Tongaren mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo watu wa Tongareni nione. Basi si mimi nilikuwa hapa juzi, mkanipatia amri, mkasema nitafute Manweta na nitafute Man Madividi, tutafute kolabo ndio tuunde serikali pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, hii kolabo inatosha ama haitoshi? Kolabo ya UDA na Ford Kenya na ANC inatosha ama haitoshi? Inafaa haifai? Itashinda haitashinda? Watu wa hapa Tongaren, mnakubali tutengeneze kolabo ya UDA, Ford Kenya na ANC? Mnasema tutengeneze kolabo ya Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Nataka msikie hivi. Sisi tumeungana, chama ya UDA, chama ya Ford Kenya, chama ya ANC, tumetengeneza kolabo ya Kenya Kwanza. Na tumetengeneza hiyo kolabo kwa sababu tunataka kuondoa siasa ya kisirani, siasa ya ukabila, na pia tuwakomeshe wale wachache ambao wako na kiburi na madharau, wanafikiria wanaweza kuteka nyara nchi yetu, watuamulie siasa, watuamulie mambo ya uchumi na watuamulie maisha yetu. Tumesema safari hii kila Mkenya atahesabika. Watu wa Tongaren tunaelewana? Tunaelewana? Mkituona tukisimama hapa, hii kolabo yetu iko na wabunge tayari 180. Na tumekubaliana kura ya Tongaren mwaka huu itatengeneza serikali. Watu wa Tongaren tunaelewana? Kura ya Bungoma this year itaunda serikali. Nyinyi mko tayari? Mko tayari tuunde serikali pamoja? Na ndio tumekuja hapa tuwakubaliane na nyinyi. Kuna watu wachache, si mnasikia Weta alisupport ile mtu ya kitendawili, si Musalia alisupport mtu ya kitendawili, si mimi nimesupport mtu ya kitendawili. Huyo mtu ya kitendawili kama angekuwa mtu mzuri, si angeamua safari hii ya support sisi hata na yeye, ama namna gani? Na mimi wacha niwaulize nyinyi watu wa Tongaren, hata nyinyi mkipima kwa macho yenu, huyo mzee wa kitendawili bado anaweza kuongoza taifa kweli? Mkimuona ako na uwezo ya kuondosha taifa kweli? Ako na uwezo ya kuendesha Kenya hii ya madeni mingi na hii ya changamoto nyingi na hii ya vijana mamilioni hawana kazi? Huyo mzee ataweza hii kazi kweli? Ndio tunawaambia wale watu ambao wanataka kutuadaa, wanataka kututapeli, ati wanaunga mkono huyo mzee. Sio ya kwamba wanataka huyo mzee aongoze kwa sababu wanajua hawezi. Wao wenyewe wanataka kuongoza watutapeli, alafu waendelee kutukalia na waendelee kutuamulia. Lakini tunawaambia mwaka huu mtajua hamujui. Watu wa Tongaren tunakubaliana? Ati wameketi kule Nairobi watu wachache, ati kwa sababu wako na pesa na influence, ati wanataka kupanga sisi ati nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, kuna watu mmetuma Nairobi ati waende wapange nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Mmetuma watu kwa hoteli? Kuna ofisi mmetuma watu waende wapange? Wale ndio watasema ama nyinyi? Wale ndio wataamua ama nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua.
Kwa hivyo wale wanajifanya wataamua Nairobi, mnawaambiaje? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati Tongaren mnasemaje? Ati Tongaren mnasemaje? Na Bungoma mnasemaje? Mnasikia kuna watu wengine wachache ati wanatumiwa ati kutugawanya. Hawa watu wametengenezewa chama. Mimi nauliza nyinyi, mkiona huyu mtu wa kwenu hapa, huyu Eseli na Eugene wanaweza kutengeneza chama? Wako na uwezo ya kutengeneza chama? Hii ni watu wametengenezewa chama, ni kibaraka ya mtu ya kitendawili. Mimi nawauliza hawa wangwana, wacheni ukora. Kama nyinyi ni wanaine kamili, kwendeni ODM, msimame ODM na mtu wenu bwana Kitendawili, ndio mkutane na sisi hapa Bungoma. Wacheni kujificha kwa chama ya ukora ati DAP. Hakuna chama inaitwa DAP, hiyo chama ni ODM. Hawa wanaume, they must be men enough to stand up and say they are in ODM so that we can face them mundu humundu. Ama mnasemaje watu wa Tongaren? Tunaelewana? Tutatembea pamoja? Na ndio tumekubaliana, mkiona Weta, mkiona Musalia, hapa tuko na Gachagua, hapa tuko na Alice Wahome, hapa tuko na Aden Duale, tuko na wabunge 180, na tumeamua Kenya hii mwaka huu tutapiga kura tumalize ukabila. Tutapiga kura tuondoe kiburi na madharau, tutengeneze Kenya ya usawa. Watu wa Tongaren, mtaungana na sisi? Mtaungana na sisi ndio tutengeneze hii serikali pamoja na nyinyi? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Na tumekubaliana mambo manne. Ya kwanza tumekubaliana hawa vijana. Hawa vijana, vijana muko? Vijana muko? Tumesema hatua yetu number one, priority number one, mwaka huu tunaweka bilioni 50, bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Priority number one. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Na degree, lakini saa hizi hawana ajira, si ni kweli? Tunasema kabla wale wanatuambia tupange kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi, mwaka huu the first priority tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mnatuelewa watu wa Tongaren? Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Hata kama wewe mtu ya Tongaren hapa biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kupanga ili biashara yako kidogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na tunasema biashara 80% ya Kenya inafanywa na hawa watu wa chini. Hawa watu wa chini hawa, mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, mtu ya soko hapa, ndio wanaendesha uchumi ya Kenya 80%. Lakini shida ya hawa vijana, hawa wafanyabiashara wa chini hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security ya bank. Wakitaka kukopa pesa ati wanakopa kwa Fuliza, wakitaka kukopa pesa wanakopa kwa Shylock. Ndio sababu hawa wananchi wengi wafanyabiashara wadogo wadogo tayari wameorodheshwa kwa CRB kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikisema wale watu wako kwa CRB kwa hii mkutano waweke mkono juu nione. Unaona sasa hii dunia? Kila mtu hapa ako kwa CRB karibu. Na ni kwa sababu ya nini? Ya madeni. Sisi tunawatangazia tukiwa Tongaren ya kwamba mwaka huu, nataka msikize vizuri, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, muweze kupata mahali ya kukopa pesa bila ya kulipa interest, bila ya kuulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, kuna makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini? Kwani mama mboga halipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda halipi ushuru? Kwani mtu anauza kiosk hapa halipi ushuru?
Kwani ule mtu wa saluni alipi ushuru? Tunasema mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara wa mtu ya chini, ndio tutengeneze Kenya ya usawa, tuwache madharau. Watu wa Tongaren, tunaelewana? Mnatembea pamoja? Na tumesema hivi, hiyo bilioni 50 hauwezi kwenda kutafuta Bungoma kwa county, hauwezi kwenda kwa constituency. Tutalete hiyo pesa mpaka kwa wodi yako. Wewe kijana, kama unataka bodaboda, unaenda kwa wodi yako, unapatiwa 100,000, unalipa bodaboda na baadaye utalipa hiyo 100,000. Sio kama saa hii unakopa 100,000 unalipa 250,000. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana watu wa Tongaren? Vile mumesikia Manweta akisema mambo ya mbolea, mambo ya kilimo, vile tulikuwa tumepanga pale mbeleni, tunaweka pesa ya kutosha, tuteremushe bei ya mbolea, turudishe chini bei ya mbegu, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili kila mkulima aweze kuzalisha mazao ya kutosha. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tongaren, tunaelewana? Na vile vile tumesema jambo letu la nne, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Na yule ambaye huna pesa ya kulipa NHIF, serikali ya Kenya itakulipia. Tuhakikisha kwamba every citizen in the Republic of Kenya can access healthcare without thinking of how they are going to pay. Tunaelewana jameni? So nimekuja hapa na ndugu zetu jameni, tumekuja kuwauliza watu wa Tongaren, mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? Tutaunda hii serikali pamoja tarehe 9 mwezi wa 8. Tutatembea pamoja. Hulia lala. Hulia lala. Huli pamoja. Hebu nione wanasema tutatembea pamoja. So sisi tunawaambia ndugu zetu watu wa Tongaren, vile tumeungana, tumeungana kwa sababu tunataka kutatua matatizo ya Wakenya. Tunataka kuondoa kisirani ya utapeli katika siasa yetu na wakora. Tunataka tuhakikisha kwamba the politics of our country is politics based on people who can keep their word. And I am sure, looking at my friend Weta, my friend Musalia, na mimi Hasla tuko hapa, na hawa ndugu zetu wako hapa. Sisi wote tumeungana, sisi ni kitu kimoja. Tutatembea pamoja jameni. Simuache tusikie Earthquake Musalia Mudavadi anasema nini. Wapi nduru ya MM?
Hebu tingiza nione, hebu nione mkono wako. Kunja. Sema earthquake. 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 Asante sana. Mi najua sasa earthquake imeingia Tongaren. Muko salama kabisa? Ndugu zangu wawili wameeleza kwa kinaganaga ni kwa nini tulikuja pamoja, si namna hiyo? Sisi sote tunalenga kuinua maisha ya Wakenya kutoka kwa hali ya ufukara na tuwaweke kwa hali ambayo wataishi maisha ya heshima. Kwa hivyo sisi tuko kitu kimoja. Mimi nataka tu niwachekeshe. Si hii ndio mchanga ya Michael Wamalwa kijana? Sasa siku moja tulipokuwa tukipita hapa Kamukuywa, tukaingia Misikhu. Tulifika hapo na wakati huo tulikuwa tumekwama kwa Kano. Sasa kuna mbukusu mmoja kijana bodaboda, wakati huo ilikuwa ya baiskeli, taxi, akafika pale akasikiza vile tulikuwa tukisema, na hata Moi alikuwa hapo, akasikiza, alafu akapita karibu na mimi akasema, "Hey, Mulimahesi, watu wamehama huko na nyinyi bado mko kwa Kano. Mulimahesi. Amahesi. Muri amahesi." Nakwambia huyo jamaa alikuwa na patipati na mimi nilikuwa na viatu, Lakini ukweli wa mambo, yeye alikuwa ameshika network na mimi sikuwa nimeshika network. Tunaelewana? Kwa hivyo sasa kile mimi nataka niseme kwa Wakenya, Kenya Kwanza ndio ina network ya Wakenya. Kenya Kwanza ndio inataka kuzungumzia hali ya maisha ya Wakenya. Azimio ni project. Nimekuwa nikisema patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta, na project yake ni Azimio, na project nyingine ni Raila, na sasa wanataka wateue yule ambaye atakuwa deputy wa Raila, na yeye abaki pale kama patron. Mnaelewa? Yaani atafanya remote control, azidi kuongoza serikali na wale vibaraka wamekaa pale hawajui nini inafanya nini. Mtakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sisi tunataka serikali ambayo itaongozwa na wale ambao wanafahamu wanasema nini, wana plan nini, watatekeleza nini. Decisions shall be made by people who have the authority to make that decision. Hatutaki kuwa na watu ambao wanatumia remote control ambao hawaonekani, alafu wanasema serikali imesema. Serikali gani imesema if you do not sit there and know who is making this decision? We do not want a government run by proxy. We do not want a government run by remote control. We want a government that is hands on. Watu wanashikilia, wanajua wanaenda wapi. Tunaelewana kabisa? Jambo langu la tatu, tumeona watu wameanza kujiuzulu, wale ambao wanataka kusimama, si ndio? Hata naona Chikati hapa, hata yeye anajipanga, si ndio? Mimi nataka niwaambie hii miezi mitatu ambayo imebaki, kwa sababu wewe kama unataka kuwa waziri saa hii, hata wakikuteua itabidi bunge iidhinishe kwamba umekuwa waziri, na hawa wabunge hawana nafasi ya kupoteza huko kwa bunge saa hii. Hawa wabunge sasa wameanza kwenda kwa ground. Kwa hivyo itachukua labda miezi ingine miwili ndio huyo mtu awe approved. Sasa wewe ukikuwa waziri kwa miezi miwili mitatu, ama ukuwe PS kwa miezi miwili mitatu, nataka niulize watu wa Tongaren, kweli utakuwa na nafasi ya kutekeleza wajibu wowote? Kwa hivyo wale ambao watapewa chambo na watakuja hapa kusema tumepeana chambo, tumewapatia PS, tumewapatia waziri, tumewapatia nini. My friend, serikali ya Uhuru inakwisha tarehe 8 mwezi wa August na serikali ya Kenya Kwanza inaingia. Wachana na hii chambo, ngoja serikali ya Kenya Kwanza ingie, upewe kazi ya PS, upewe kazi ya minister, uwe na nafasi ya kutosha ya kutekeleza wajibu wa Kenya. Tunaelewana kabisa? Tusipotoshwe na mambo kidogo. Muhurire, muhurire, muhurire. Na hii DAP, hii ni porojo bwana. Hawa jamaa walivamia chama cha Ford Kenya, chama cha Ford Kenya, wakasumbua ndugu yetu na wale wako ndani. Kwa muda wa miaka miwili Ford Kenya ilikuwa inapambana kotini na kwa ORPP, inapambana kotini na kwa ORPP, alafu baadaye wanatoroka kwenda kwa DAP. The strategy was simple: destroy Ford Kenya or slow them down so that they can now have another avenue. Sasa hiyo DAP, hiyo ni sidekick. Hiyo ni sidekick ya ODM. Muachane na hiyo. Muachane na hiyo. Na wanadanganya watu ati watakuwa na pesa ya kuwapatia wafanye campaign. My friend, hiyo mutupilie mbali. We shall not allow us to be cheated. Na hii mchezo wa kusema kwamba kila mara, na mimi nataka niwaambie, hata niambie rafiki yangu Eugene, yeye ndio anatembea akiwa anasema yeye ndio patron wa hiyo chama, si ndio hivyo anasemea ati yeye ndio patron? Mimi nataka niambie Eugene, na mimi nataka kama yeye anaamini Mungu, kama yeye anaamini Mungu, Na yuko tayari kusema ukweli, akuje hapa akane kwamba mimi na yeye wakati tulikuwa tumepoteza kiti kwa 2013, mimi na yeye tulikutana na Uhuru, na Uhuru akasema ana nafasi mbili ambazo anataka apeane, mimi na Eugene tuingie kwa serikali yake. Mimi niliambia Eugene, mimi nilikuwa mgombea kiti cha urais, mimi nataka nibaki independent, nikae nje. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, kama una cheo, kama una bendera ya waziri, peana kwa Eugene, wacha mimi nikae nje, mimi niko na nafasi ya kuzungumza. I will criticize your government, I will congratulate you, you do a good job. Na nikasema hivyo. So he must come out and say, is it true or is it not true? Muhurire. Muhurire. Kwa hivyo hii maneno ya kusema ati DAP ndio itaonyesha watu wa Western barabara, my friend, it is not possible. Barabara ni Kenya Kwanza. Kenya, Kenya. Hebu nione kama tuko hivyo. Na nyinyi ambao mko komiti, mchunge msisimuko wa ardhi, usimuangushe chini. Asante sana. Haya, sasa tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa rafiki yetu MM. MM umesahau kitu moja. Kwa hiyo mkutano mahali wewe ulisema Eugene apatiwe kiti ya waziri, nilikuweko. So mimi ni shahidi. Tunaelewana? Ni kweli Mheshimiwa Musalia alisema kama kuna kiti ya waziri msinipatie mimi, patia Eugene. Tunaelewana? So mtu asijifanye hapa ati ako na maneno ya kwenda mbele sijui na nini. Tunaelewana? Hapa tuko na ndugu yetu anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Tongaren ya mjambo. Tongaren ye. Tongaren ya. Nimeleta salamu kutoka chini ya Mlima Kenya. Mumepokea? Mumepokea? Pale kwetu Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Murang'a, Kiambu, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia, Nakuru, tumeamua mambo ya kitendawili hatutaki. Hapa mumeamua namna hiyo? Mumeamua namna hiyo? Huyu mtu ya kitendawili sisi tumekataa tangu zamani. Tulikosana na baba yake 1969. Tukakuja hii mtoto yake tukakataa. Uhuru akamleta juzi kwetu akatuharibia Jubilee. Nyinyi mlikuwa na hii mtu amesumbua nyinyi. Mgari muko na biashara ama mmewachana? Mmewachana na kitendawili? Sasa kila mtu amemtoroka. Hapa magharibi mmefukuza yeye, pwani amefukuzwa, Ukambani amefukuzwa. Sasa ana shida huko kwetu, anaregarega, anasema atapanda mlima. Sasa nyinyi mkiangalia hiyo mzee anaweza panda hata kama mlima kidogo? Anaweza kweli? Wangapi hapa wanasema mambo ya kitendawili ni tawe? Wangapi wanasema ni tawe? Watu ya Tongaren na Bungoma, wakati huu tunamuomba kama watu ya mlima tushikane, tuweke kura yetu kikapu moja. Tunakubaliana tuweke kikapu moja? Tutaweka. Wangapi wanasema watu ya magharibi na watu ya mlima watakuwa kura kikapu moja? Tumefurahi sana sana. Tukirudi huko tusalimiane. Tusalimiane. Mtakuja kutembea Nyeri? Mtakuja? Haki mtakuja? Mtakuja siku gani? Haya, tukisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Tukisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Tukisema kazi ni kazi mnasema pesa kwa mfuko. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asanteni sana.
Hapa tuko pia na mama ya kwetu anaitwa Mheshimiwa Alice Wahome. Mumemsikianga? Wakili mashuhuri kutoka huko Murang'a, wacha asalimie nyinyi.
Haya, haya, harambee, harambee. Hapo ingine nikisema kazi ni kazi, muniambie wera ni wera. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Pesa wapi? Pesa wapi? Kwa hivyo mumekubalia mambo ni bottom up, tuende kazi ni kazi, tuweke pesa mfukoni. Majina kamili ni Alice Muthoni Wahome, mjumbe wa Kandara. Mimi ninakubaliana na nyinyi kwa sababu vile mumejitokeza ni kusema mumewacha ile mambo tulikuwa nayo hapo zamani. Na hapa si kuna vijana. Vijana vijana. Kuna mama, mama mama hai. Hai. Kitu moja niseme. Sasa hapa tuko na vijana, si ndio? Ule kitendawili ako na shida kubwa sana. Kwa sababu wewe kama ni kijana umeambiwa utafutiwe hata mama msichana ambaye unataka kuoa ati utongozewe na mtu. Ile ndio inaendelea. Mtu akutongozee bibi ama mwanamke, alafu akwambie atakujengea nyumba. Mnaelewa? Sasa kama umejengewa nyumba, umetongozewa, sasa tutakubali hiyo ikiendea, ni kusema hata wewe hiyo mambo ingine ukubali ifanyike, si ndio? Mtakubali mambo ifanyike kwa mwingine? Mtakubali ama mumekataa? Sasa unaona ukikubali hiyo itaenda hivyo. Hapa tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Weta, tuko na William Samoei Ruto. Mlima Kenya iko hapa yote. Tumeenda safari, tumefurahia kwa sababu mumeingia kwa hii safari, na musikubali ati mlima imepandwa na mtu. Walikuja kujaribu kupanda mlima wakakuta tumeondoa mlima, tukaishift, tukaitoa pale ilikuwa, tukapeleka pahali ingine, kwa sababu tunajua hatuwezi watu watatu kubali wakae nyumba kwa hoteli waletee nyinyi kiongozi. Mrembe, mrembe, mrembe swa, mrembe te, mari moyo. Haya.
Sasa tutamuita seneta wa Kericho, anaitwa Aaron Cheruiyot.
Kidogo kidogo.
Asante Tongaren hoye! Wapi makofi ya vijana vijana? Wapi mashabiki wa Papa wa Roma? Hapa ndio nyumbani kwake. Huyu ndio kusema kule Senate. Huyu akisimama pale Senate anasimamisha nyumba. Mko salama? Mimi nataka kuomba hii timu yetu ya Kenya Kwanza kitu moja tu. Papa wa Roma, Omwami Musalia na Hasla mwenyewe. Kitu inaitwa Agriculture Stabilization Fund. Hii mambo ya bei ya mbolea na mambo ya bei ya sukari kupanda na kushuka na pesa hakuna kwa mfuko ya mwananchi, tunataka ikwishe kwa serikali yenu. Nataka muweke pesa kando ili kila mwaka mwananchi akipiga hesabu yake anajua bei ya mbolea ni standard, ile atapata kwa miwa ni standard. Kama vile mnaweka pesa kwa makampuni ingine, hata hawa wananchi wanataka hiyo pesa. Kwa hivyo hiyo ndio request ambaye niko nayo. Ya mwisho, ninataka tu kutoa tangazo moja. Hii kitu inaitwa Azimio ni ngozi ya kondoo, lakini ndani yake kuna mbwa mwitu anaitwa ODM. Kwa hivyo mjihadhari na hiyo mbwa mwitu, mtajihadhari nayo, mtatembea na hii timu, hii kikosi inaweza mpaka State House. Asante na Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana, tunarudi nyumbani. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa.
Bandu ba Tongaren mulembe. Mulembe swa. Omanye khuli nende bandu aina chibili umukhana na Kenya khubela. Aliyo mulala kechanga buli nyanga, naliyo kundi kechanga lulala khumwaka. Mala nga kola mungo chimoni chilisa khusikamata, salolanga abundu andi tawe. Chimoni chili busa khusikamata ita. Sisi tumekuja hapa karibu mara 15 na huyu naibu rais tukifanya harambee hapa, lakini ile chama ingine imekuja juzi ya DAP. Babe na wanu chimoni chibechanga busa khusikamata aina sibalikho nende nache sindu sindi syosi nao tawe. Ita. Huyu Eugene Wamalwa wakati amekuwa waziri wa Justice and Legal Affairs kwa serikali ya Mwai Kibaki, kuna msichana wetu hapa anaitwa Nancy Barasa, alifutwa kazi akafukuzwa kwa kuchuna msichana tu mdogo ati masikio. Huyo Eugene ni mtu kumbavu kabisa. Wakati yeye amekuwa waziri wa maji hapa Bungoma na Trans Nzoia, maji ilikauka kwa tabu kabisa. Huyo ni mtu kumbavu. Hata kama angekuwa msichana ukipatiwa bure unakataa, unasema huyo arudishe huko kwao. Watu wa Tongaren mnasikia? Na mimi nimekuwa juzi huko Nairobi, nikakutana na mjumbe wenu wa hapa Eseli, akaniambia hapa kwenu hapa barabara ametengeneza iko mzuri, inakaa kama lami. Kumbe hakuna kitu amefanya. Aende nyumbani asiende nyumbani? Azimie asizimie? Azimie asizimie? Jambo ya mwisho, mimi naambia Rais Uhuru Kenyatta, ile serikali ambayo tuliunda ya Jubilee kuanzia 2013 ikiwa na William Ruto kama co-driver yako, ile kazi ambayo walifanya mpaka 2018, kuanzia 2018 mpaka leo, we are not responsible for Jubilee failures, kwa sababu Raila alikuwa co-driver wako, gari imepata ajali karibu 15. Kwa hivyo sisi usituulize maswali ambayo serikali yako imefeli kufanya. Huyo kuna mtu anakuja hapa anaitwa mnajua Kwesule? Mnajua hiyo Kwesule? Otere makacha wae na? Otere makacha wae? Kirichanga kiche Bunyoro. Kirichanga chingwe chikilie. Kirichanga kiche Bondo. Kumutarakwa kwafunekawa. Kumutarakwa kwafunekawa. Kumutarakwa kwafunekawa.
Ni mbunge wa Garissa, Aden Duale.
Bas,
Aden Duale.
watu wa Tongaren hamjambo? Si leo tumefika, si uko Weta, ma DVD na Chief Hasla. Mimi niko na maneno mbili. Miaka 2 huyo mzee wa kitendawili na Rais Uhuru Kenyatta walijaribu kumnyang'anya Moses Wetangula chama cha Ford Kenya. Si mnajua hiyo habari, mko naye? Hata kama hamuna habari, si mko na muktasari. Lakini Wetangula akakaa kidete kwa sababu yeye si kiongozi ya Wabukusu wa Mawaluya, yeye ni kiongozi wa Kenya. Wakati walishindikana, wakaenda kuwanunulia wale vibaraka chama inaitwa DAP. Si DAP ni mbolea? Yaani wamenunuliwa mbolea. Mimi nakumbuka DAP na NAK si ni mbolea. Na hiyo DAP ni mpango wa kando wa ODM. Na huko kwetu wakatengeneza mpango wa kando wa ODM. Huko pwani wakatengeneza mpango wa kando wa ODM. Wametengeneza na wakafadhili vyama zaidi ya 15. Na mutasikia tarehe 16, mutasikia tarehe 26 mwezi huu, hizo vyama vyote zitaenda KICC. Zitaenda KICC na watasema hata huyu Eugene Mimi nataka niwaulize Wabukusu na watu wa Tongaren. Huyu Eugene alikuwa waziri miaka kuja miaka kenda. Iko mtoto ameandika kazi. Yeye amekuwa kibaraka ya kutumiwa ya kudivide community ya Western. And we are telling our good president, do not cheat the people of Kenya that you want to live a unified country when you are financing and funding regional, ethnic and village political parties. Ya pili, mimi nataka niwaombe wale viongozi wetu. Unajua huyu Musalia, hii hasira na matusi mnasikia ni ile earthquake ya Musalia. Si unajua hivyo? Mimi nataka nimuulize Weta, Musalia, Deputy President, wale watu bado hawajarecover kutoka earthquake. Hawaamini Ruto, Musalia na Weta wameshikana. Hawaamini. Ndio ukisikia Atwoli ni matusi. Ukisikia rais amekasirika. Na mimi namuomba rais, uko na miezi ngapi? 5. Fuata barabara ya mtangulizi wako Mwai Kibaki. Hii mwezi 5 haitaongezeka. Na nyinyi Wabukusu msimame kidete nyuma ya Moses Wetangula. Wangapi wanasema Moses Wetangula? Wangapi wanasema William Ruto? Wangapi wanasema ni Gachagua na sisi wote na Mama Alice? Wangapi wanasema ni ma DVD? And we are telling them, nikimalizia, the die is cast. Wakenya watachagua kati ya viongozi halali na wale wako na vibaraka. Kibaraka kikubwa ni Raila Odinga. Na unajua Atwoli akisema Uhuru hata staafu. Mr. President, the Constitution does not give you 1 minute extension to rule this country. And don't be cheated. Kenyans will elect another president. Don't be cheated by Atwoli. Kenyans will elect. Si mtachagua kiongozi wenu ama mtachagua kibaraka? Wamemchagua kwa sababu yeye ni mzee. Akilala wataendesha serikali, si ndio? Akilala wanalinda mali yao. Akilala watadhulumu wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa tunaenda Nakuru, mbunge wa Bahati, ndugu yangu, rafiki yangu Kimani Ngunjiri.
Hamujambo wote, mkono juu tusalimiane. Asante sana Weta, rafiki yangu, my brother, unajua umefanya kazi ya magistrate ukiwa Nakuru, tulijuana akiwa vijana na tunapendana na yeye. Musalia wetu mtulivu, lakini unaingiza point inaingia kama gari ya moshi. Unafanya kazi namna hiyo, na tunasema hivi, our deputy president, umefanya mzuri sana kwa kutafutia si marafiki, na ningetaka tu kusema jambo moja tu ya kuuliza Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nauliza Uhuru Muigai Kenyatta, ni tabu gani wewe iko naye? Kwa sababu sisi tulikusupport tukakuwa na wewe mpaka mwisho. Unadanganya watu wana Kenya, hata ulikuwa na PG wajumbe 5, hawa ndio PG, ate ndio nabeba kupeleka pahali pengine. Ingine ningetaka kukuambia rais, kama advisor wako ni Atwoli, kama advisor yako ni Atwoli, wewe umezama. Na mimi najua wewe ndio namtumia, kwa sababu kwa kikwetu tunasemaga ukiona mzee kope yako kwa meza amepandishwa na mtu. Nani ametabisha yeye? Nani amepandisha yeye? Si ni Uhuru? Hata huyo ndio advisor. Si yeye amezama. Na tunasema hivi, Uhuru Muigai Kenyatta, tunakupenda. Usitudanganye si kama Wakikuyu kutoka Central, utupiganishe na kabila zingine. Baba yako alipiganisha sisi na watu wa Nyanza. Alipopiganisha sisi na watu wa Nyanza, tukakuwa na uhadui. Wewe umekuja ukatuambia Raila ni mwenda azimu, tukusaidie ili sasa tukosane zaidi.
Sasa wewe utupiganishe sisi na watu wa Rift Valley. Wakati unatukana Ruto, wakati unatukana Mudavadi, wakati unatukana Weta, unaharibia Wakikuyu maisha yao na watu wengine. Tunataka tukae pamoja sisi wote. Tumesikizana? Tumesikizana hiyo? Alafu ukiona mtu yuko na nyororo kubwa usinigusaguse, mimi ni chairman wa Rift Valley bwana. Come on. Ukiona umbwa iko na nyororo, lazima iko na mwenyewe. Lazima iko na nini? Na unajua kwa wimbo ya Kizungu sijui mnakumbukaga ilikuwa naimba "Who let the dogs out? Woo, woo. Who let the dogs out? Woo, woo." We chukua hiyo umbwa na nyororo kwenda fungia.
Sasa anafuata ni mbunge wa Kabuchai, Majimbo.
Asante sana. My party leader Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Chief Hustler William Samoei Ruto na ndugu yangu Musalia Mudavadi. I want in front of you today to tell Raila Odinga that you will stop opening ODM campuses countrywide. You went to Coast and opened ODM Power Campus. You went Northeastern and opened Afya ODM campus. You have come here in Western Province and opened ODM DAP Kenya campus. Stop opening campuses for us. We have enough brains and parties to run our affairs. Kitu cha mwisho, nimekuja hapa kuwaletea salamu za Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka. Mmekubali? Wangapi wameleta salamu za Lusaka? Jambo la mwisho, mimi najua Mheshimiwa William Ruto alikupea wewe Eugene kazi, alikuandika kazi kama waziri, umeharibu network, saa hii uko nje. Ile kitu wewe utapata siku ambayo utakuwa tumepita kura sisi ni Wamunyinyi kukugawia mandefu peke yake, kwa sababu Wamunyinyi yako na ndefu mingi kuliko wewe. Na Mungu wa amani akawabariki.
Asante sana. Sasa naleta mbunge wa Kikuyu anaitwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Tongaren hamjambo? Mulembe bosi, mulembe soa, mulembe te, mulembe mia. Asante. Mimi niko na maneno mawili peke yake. Simeona Chief Hustler ako hapa, Papa wa Roma ako hapa, Earthquake ma DVD ako hapa, Duale ako hapa, Kipchumba Murkomen ako hapa. Hiyo team ukilinganisha na ile ya Eseli na Eunice Wamalwa, unaweza na ile mzee ya Nyororo Atwoli na yule babu wa huko, wanaweza kweli? Wanaweza? Mimi nataka niwaambie watu wa Tongaren, hao watu wasiwasumbue akili. Those are puppets of nobody else other than Uhuru Kenyatta and the COVID Kemsa billionaires. Hao ni puppets. Hao ni watu wamewekwa hapo walinde mali ya wizi. Mimi nataka niwaambie, nilisikia jana wakisema eti tukiongea juu ya magari tunaongea porojo. Nataka niwaulize watu wa Tongaren, bei ya miwa imepanda? Tukisema haijapanda ni porojo? Bei ya mbolea iko juu ama iko chini? Iko chini ama iko juu? Tukisema iko chini ni porojo? Tukiwaambia wakati walibaki kwa maofisi Nairobi, walitumia hizo maofisi kuibia Wakenya pesa ya COVID Kemsa billionaires. Hiyo ni porojo? Nataka tuambie rais wetu, tafadhali rais, wacha hasira, wacha makasiriko, tulia, maliza kazi yako hii miezi 6, funga vilago na mzee wako wa kitendawili, muende polepole, muende nyumbani. Muache Wakenya wajichagulie kiongozi watakaye. Na mimi nataka nikubaliane na Rais Uhuru Kenyatta.
Ametuambia kura yake ni moja na kweli ni moja, na yangu pia ni moja, lakini hata ukiwa rais huwezi kunishurutisha nipigie huyo mtu wa kitendawili, na huwezi shurutisha Wakenya. Kweli si kweli? Watu wa Tongaren mtashurutishwa? Ni nyinyi mtapiga kura ama mtashurutishwa? Mtajichagulia ama mtapangwa? Asante, Mungu awabariki.
Haya, sasa namuita seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen.
Haya haya, Tongaren hoye, Bungoma hoye, Murembe, Murembe swa, Murembe te, Mlimoyo. Tusalimiane namna hii watu wa Tongaren, asante sana. Mimi nimekuja sehemu hii kwa mwaliko wa Papa wa Roma. Yeye ndio kiongozi wetu huko Senate, ambaye hata kama alikuwa kwa mrengo ingine na nilikuwa ingine before, yeye akiongea kwa Senate, sisi tunapata heshima kutoka kwake, na yeye ndio alikuwa anatufunza. He's our mentor in the Senate. Nyinyi mnapenda Weta, mnamlinda, mnamchunga huyu bwana. Wengine walijaribu njia yote kumnyang'anya chama ile ya Ford Kenya, chama ya kijana Wamalwa, lakini akasimama imara, akasema yeye ni simba, hawezi tishwa na mtu yoyote. Ndio uliona ule walipoona wameshindwa, wakaenda kutafuta chama ingine, wakaona simba ni hatari, wakaenda wakafanya wakuwe ati ni chui. Sasa kuna chama ingine hapa inatembea hapa, lakini lengo yake kubwa ilikuwa ni kupika Papa wa Roma, lakini yeye amesimama imara. Mtasimama na yeye, mtasimama na Kenya Kwanza. Ya pili, nataka niseme ya kwamba sisi watu wa Kenya tunataka kutoka sasa kwa siasa ya ukabila na kibinafsi. Tunataka kusema ya kwamba taifa letu inapitia shida nyingi. Mojawapo ni kuhakikisha vijana wetu wameandikwa kazi. Nyingine ni kuhakikisha wakulima wamepata mimea kwa bei, mbolea kwa bei ya chini na mimea yao wauze kwa bei ya juu. Hiyo ndio mpango tunataka kupambana nayo. Nimeshangaa sana kuona jana Rais Uhuru Kenyatta. Si mnajua mimi nimekuwa majority leader ya Uhuru Kenyatta kwa Senate na nimefanya kazi na yeye, lakini nimeshangaa jana. Ya kwanza nimeona rais amekasirika kuliko ile project yake. Yeye anakaa kama yeye anaomba kura term ya tatu. Sisi mimi nataka kumwambia Rais Uhuru Kenyatta, tulia, tuliza boli mzee wetu, tuliza. Wewe unaenda nyumbani kwa miezi 5, hasira ni ya nini? Hasira ni ya nini baba? Na wewe uombi kura. Wachia sisi mtu ya kitendawili tutamnyorosha mbaya sana. Unajua yeye ana behave kama mtu analete ng'ombe yake kwa kupigana kwa uwanja. Ala watu wanapigana ng'ombe wawili, kwa sababu hataki kuambia watu hii ni ng'ombe yake, anajifanya ati hiyo ng'ombe si yangu, acha tu wapigane. Lakini wakati ng'ombe anaona imesukumwa anaenda kuanguka, anaanza kulia zaidi. Sasa watu wanajua kumbe hii ng'ombe ni ya huyu jamaa. Tumesema ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta, relax, relax. Hasira ya nini? Niliona rais anaongea jana, anapumua kubwa kubwa. Wewe umeombewa kura na William Ruto, ukaombiwa 2002, umeombewa 2013, akakufanya ukuwe rais 2017 mara mbili. Wakati siku ile Maraga, wacha niwaambie nyinyi, niwaambie siri kidogo. Siku ile Maraga alinullify elections. Mimi nilikuwa pale mwenyewe na rais. Alikuwa ametetemeka like this. Ni huyu jamaa ndiye alikuwa anamwambia relax, tutashinda mzee, relax tu usijali. Sasa saa hii anajifanya yeye ati ule mtu wa kitendawili amemsumbua, ati ni mtu mzuri sana, anajua kazi kuliko huyu jamaa alimsaidia kupanga kazi. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Ya pili, nataka kuuliza Rais Uhuru Kenyatta. Wewe unasema ati oh, kazi inafanywa kwa ofisi. Huyu jamaa kufanya sijui nini nini. Nataka tuniulize rais, wewe ulikuwa unafanya cabinet meeting kila Thursday kwa term ya kwanza. Ambia Wakenya siku gani umefanya cabinet meeting tangu handshake, ukakaa chini na cabinet yako na ukapanga kazi. Number 2, nimuulize yeye, Wewe umesema ati oh, naibu yangu nini nini. Executive Order number 1 of 2019. Wakati ulichora hiyo Executive Order number 1 of 2019, kazi gani ulimpatia naibu wa rais? Ya tatu, wewe unasema oh, tumefanya kazi ofisi. Onyesha sisi kazi moja umefanya kwa term 2 ambaye ni mpya yenye handshake imedeliver. Mambo ya barabara ulikuwa umekaa meza na William Ruto ukapanga. Mambo ya stima ulikaa meza na William Ruto. Mambo ya infrastructure ya railway ulifanya na William Ruto. Hizi kazi zote ya TTI ulifanya na William Ruto. Ambia sisi yenye ulikaa cabinet na mtu yako ya kitendawili second term na ikapita. BBI ulianguka. KEMSA mkaiba. Ile yote imefanywa kwa term 2 imekuwa null and void. Sasa sisi tunasema wewe ungekaa vizuri, ukuwe na mikutano na cabinet, ufanye kazi na William Ruto, Big Four ingekuwa saa hizi ni program kubwa kwa taifa letu. Kwa hivyo relax mzee wetu, relax, relax. Wenye wanajua kusukuma mambo ya kurudumu ya maendeleo wako hapa. William Ruto alikuwa anakusaidia peke yako ndio ushinde, lakini ukiongeza Weta, ukiongeze Mudavadi, uongeze Gachagua wako hapa, uongeze Alice Wahome wako hapa, uongeze pia gavana ya Bungoma. Gavana ya Bungoma ni nani? Ati mmesema gavana ya Bungoma ni nani? Ati mnasema nini? Lusaka ndio gavana? Mtapigia Lusaka? Ule amekuwa spika yetu. Wangapi wanasema watapigia Lusaka, Lusaka, Lusaka? Sasa nikifika Nairobi niambie Lusaka asimame na chama gani? Chama gani? Chama gani? Chama gani? Na mrengo gani? Hii ya kusema Kenya Kwanza. Wangapi wanasema Lusaka atakuwa gavana ya Kenya Kwanza? Wacha niende nimwambie, wacha kurekereka kwa Nairobi. Watu wa Tongaren wamesema kuja haraka. Kuna mwingine amelala na kazi anaitwa Wangamati na amezimia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa nitawaitia mbunge wa Sirisia. Kwanza nimuite kijana ya rafiki yangu kutoka Kiharu, mbunge wa Kenneth Jindo Matiba, anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro.
Tongaren oye! Tongaren fire! Tongaren fire! Harambee! Tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Rais wa tano wa Kenya hapa mumeamua ni nani? Mumeamua ni nani? Mumeamua ni nani? Wacha sasa niwaambie watu wa Tongaren na watu wa Bungoma. Si mnajua mimi ni wa Murang'a kule Mount Kenya region. Sisi tumesema huko hatuwezi pangwa. Hatumesema hatupangwi. Nyinyi mnapangwa? Mnapangwa na wanaume mbili tatu. Si uamuzi ni wenu. Si mnajua rais anatoka kwetu? Mnaelewa hiyo maneno? Si mnajua ni wa jamii yangu? Lakini tumemwambia rais, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni rais wa Kenya, lazima tuendelee kukuheshimu. Lakini rais wetu, tunaona unaendelea barabara ambayo imetereza. Unatuletea project, unatuletea kibaraka ile inaitwa tingatinga, haina miguu, haina mafuta. Na sisi tumekataa, na Mlima Kenya yote tumeamua ya kwamba this time tunaenda na wale ama na yule ambaye ako na track record, amefanya kazi hapo awali, na namba 2 ako na maono ya economy na kubadilisha Kenya yetu. Wale wengine maneno yao kushughulika ni maneno ya nani yatakuwa hii ama hii ama ile ingine. Tumesema hiyo hatutakubali. Tunajipanga na mtu ambaye anaelewa mashida ya Wakenya, na huyo mtu ni hawa viongozi wetu unaona hapa siku ya leo, au sio? Rais wa Kenya ni nani? Ati ni nani? Ati atajiapisha? Nijiapisha vile atajiapisha? Atasema mimi, si mnajua Kasarani pale hivi. Atasema mimi William Samoei Ruto na hapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya wote kama rais wa tano wa Kenya. Asanteni sana.
Wa Sirisia, John Waluke.
Haya, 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 haya,
Nisalamie, nikisalamia Ruto nataka nione network kamili sasa hapa. Harambee! Harambee! Sisi tumekuja hapa siku ya leo na nataka kuambia nyinyi ya kwamba tulikuwa tumetafuta network ya Waluhya kuungana pamoja kwa muda ya miaka mingi. Alafu bahati mzuri mwaka huu Mungu akateremka akasema, Musalia na Wetangula ungana na William Samoei Ruto. Iko makosa hapo? Neno sina mukhapa kwa chimbi sikila mwafurahi. Sasa sisi tunachukua uongozi mwaka huu kwa vile Luhya Unity ile tulikuwa tunatafuta ilipatikana na tumelock Western Kenya. Hakuna mwanya ya wale wanaongelea kando. Hakuna mwanya ya watu ya DAP. Kwa vile tunajua hiyo ni ODM. Na sasa wacha kelele vijana hapo. Tunataka vijana mshike kura. Tunataka vijana muendelee kushika vitambulisho kwa vile kura inaendelea kwa ofisi ya constituency zenyu. Paka tupitishe rais wa tano wa Kenya hii. Ni nani? Ni nani? Basi hiyo ndio sisi tunataka. Na hii serikali tutakawa ikiwa imesimama. Wetangula, Mudavadi watakawa serikali hii na Ruto vile inatakikana. Je, kwanza okay, atakuja atuambie mambo yake. Mambo nimepita kutoka, nimekuja na hii njia kutoka kwa mheshimiwa ambaye anapiga kelele akitusi mheshimiwa Mudavadi. Mnamjua? Anaitwa nani mbunge hapa ng'ambo? Savula. Savula hajafanya maendeleo yoyote. Unamwambia tu kutusi Musalia, na juzi alikuwa akiongea mzuri. Akienda huku ni kutusi viongozi. Watu ya kwake kule Lugari wamwambia aende nyumbani. Tumekuwa juzi na naibu wa rais pale ng'ambo kwa Technical Institute. Kitu ya shilingi milioni 100 amejenga ka kitu ya shilingi milioni 8 namna hii. Kwa hivyo mtu ya maendeleo kama hapa hakuna maendeleo kwa hii mahali tuko hapa. Kwa hivyo watu ya hapa mjipange, mjipange sawa sawa. Vile tumelock Western. Na ile kitu ambayo nataka niongee ya mwisho, na msikie vizuri. Hataki vijana muwe kupiga piga kelele tu na hakuna. Sikia message ile sisi tunawaambia ndio mshinde muingie kwa uongozi huu. Ndio nasikia mambo ya bottom up vile hii Musalia na Wetangula na Ruto wamekuja nayo. Na kama vijana hamtasikia, hiyo itakuwa ni juu yenu. Msipotoshwe na mtu ati mnapigia mtu anaitwa ati DAP kura hapa. Mtakuwa mmepigia ODM ile. Walikuwa wamejua hamtaki, mmekataa huyo mtu, sasa ametumia Eugene kuleta hiyo chama yake ya DAP ya mbolea. Na rais wa tano, wewe ukienda hapa ni wakulima wa mahindi na miwa. Mambo na Wetangula na Musalia, muhakikishe ya kwamba mbolea imeshukishwa kwa shilingi 2,500 vile ulifanya ukiwa minister ya agriculture. Hiyo ndio kitu nataka. Mambo mengine sisi tunaangalia pole pole, msipige kelele.
Asante, asante.
Yeah? Haya, kama ni hawa watakuja, bosi hata wanyima nafasi, viongozi wote hapa, Your Excellency, wapewe nafasi waongee. Baada ya hapa tukienda mkutano zingine, wawe wameongea wao.
Sasa nipa sasa mama county iko pale. Mama county, peleka microphone kwa mama county huko. Akimaliza Chris Wamalwa, then Mwambu Mabonga. Ndio turudi kwa wagombeaji. Vijana, ataongea nyinyi nyamazi msikize.
Mwasangalile bakeni. Esema iwe kaunti nabakaribishe, mwesi mwabakaribishe. Mala khakhubola bandu be Bungoma. Khulifwe sebakhupanganga ta, wanatupanganga kweli? Hatupangwingwi, si ndio? Na ningependa kusema jambo moja hapa. Hii serikali ambayo inaenda kukuja 2022 ilete kitu moja, itoe CBC, na hiyo ndio maneno ya wazazi hao wanataka. Wangapi wanasema tutatoa CBC? Ningependa kusema jambo lingine na mnipe mkono wa serikali ya Kenya Kwanza. Wangapi wataunga Kenya Kwanza mkono? Wangapi? Asante.
Haya, Tongareni oye! Vijana oye! Wamama oye! Weta oye! Ruto oye! Musalia oye! Mumefurahi? Mimi naitwa Chris Wamalwa, jirani yenu, mbunge wa Kiminini. Vile vile mimi ndio gavana wa Trans Nzoia 2022. Na vile vile mimi ndio Secretary General wa chama ya Ford Kenya, chama ya Masinde Muliro, chama ya Wamalwa kijana. Sawa sawa. Ford Kenya! Ford Kenya! Mumefurahia wageni? Sisi tumeumia sana na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga in 2013 katika CORD tulitembea na yeye, tukatembea na yeye, tukaanguka kichwa chini, miguu juu. 2017 tukatembea vile vile na Raila Amolo Odinga. Tumetembea na huyu mzee, lakini mwishowe huyu mzee hakuaminika, akapiga ngumi moja Moses Masika Wetangula, akachapa Musalia Mudavadi, alichapa Wamalwa kijana, na mimi kijana mdogo vile vile akanichapa teke. Asante ya punda ni nini? Asinda ya punda ni nini? Sisi Waluhya siku ya leo tumeamua ya kwamba mjinga akierevuka mwerevu ako wapi? Mambo ya Raila imekwisha. Mambo ya Raila imefanyaje? Kama kwa Raila luwele sekalikario sekalikario. Tunataka kuambia president wetu tunamheshimu President Uhuru Kenyatta. Tafadhali President Uhuru Kenyatta, uachie Wakenya waamue nani atakuwa rais wao. Wakenya hawatakubali project ya Raila Amolo Odinga. Sisi tunataka president, na president wa tano ako hapa leo Tongareni. Makofi kwake. Halo? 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 Kama huwakara ila saluwele? Saluwele? Haya. Luwele Raila, luwele. Luwele, luwele, luwele Raila, luwele. Luwele Nyasaye akulinde. Asanteni sana, Mungu amani awabariki.
Sasa mbunge wa Webuye West Dan Wanyama. Mbunge wa Webuye West.
Asante. Vetongareni mulembe. Mulembezwa. Mwabone serikali yano. Viongozi wetu, mimi nataka kusema hivi kwamba Kenya hii ilikuwa imenyanyaswa na wale ambao wanafikiria lazima watukalie. Lakini wakati huu viongozi ambao wako hapa, William Ruto, Moses Wetangula, Mudavadi, mumefika wakati wa kukomboa hawa wananchi kutoka kwa minyororo ya umaskini. Na tunasema kama vile tumefika hapa siku ya leo na vile tunavyotembea Kenya mzima, Kenya Kwanza ndio inaenda kuunda serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini nataka kuwasihi kwamba hawa wananchi wamenyanyaswa Na hii masomo inaitwa CBC. Gharama imeenda juu ya masomo. Tafadhali, wakati tunaingia uongozini, kitu ya kwanza tunafurusha ni hii mambo inaitwa CBC, kwa sababu hata ule waziri ambaye aliwekwa pale ni mtu hana akili, ni mtu haelewi mambo ya masomo. Na mimi nawasihi, wakati mtakuwa mnachagua mawaziri, patia mtu ambaye anaelewa hali ya mambo ya hiyo wizara ambayo mmepeana. Kwa hivyo wananchi wameumia, na sasa hata kupeleka watoto shule imekuwa ngumu. Mwisho limalizi bandu befwe, omundu alechanga khusibala khuno niye balanga bali Kwesule. Omundu uyo nabonekha nano timasya kabisa. Omundu uyoyo niye wabolela Wetangula ali nocha wa Raila ali balakhupirayo likuma. Khane kabolanga aryo sikila omwene Kenya akhola aryena keleyo. Khwalomile khuli enough is enough. Mudavadi, Weta, ndugu yetu Ruto, hawa wananchi ni nyinyi mtawaokoa kutoka kwa hii minyororo ya hii wakora, ya hii matapeli ambaye wako katika Kenya hii wakati huu. Mungu awabariki sana.
Sasa mbunge wa Bumula Mwami Mabonga.
Harambee! Mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Asante sana naibu wa rais na viongozi wetu, Mheshimiwa Seneta wetu Moses Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hiyo yetu itakuja baadaye kwa dakika 2. Bali nataka kuwauliza watu wetu wa Tongaren na watu wa Bukhonyi hapa. What comes in your mind when you see an old man from our community akiambia Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Rais, ya kwamba you are still young, you don't need to go home? What comes in your mind? Nataka niulize wa Kenya, what comes in your mind when you see the head of state akija kwa runinga ya taifa? Na siku hizi wamenunua karibu station zote. Kuna wakati tutakuwa na station ya hustlers. What comes in your mind wakati unaona rais wa Jamhuri ya Kenya anakuja kwa runinga ya taifa and then he speaks his mother tongue for almost 30 minutes? What comes in your mind? What comes in your mind wakati unaona rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alichaguliwa na wananchi anaposimama kwa runinga, sijui under which influence, akitusi viongozi wengine na akitusi wale watu walimpigia kura? Mheshimiwa Rais, hata kama ulitaka project uletee wa Kenya, hiyo project umeleta, I have something to tell the Kenyans. Mheshimiwa Tinga, even if lawyers wa siku hizi hawakupata nafasi ama waliwekwa kwa mfuko, hawakupeleka wewe kotini, you have a moral duty to explain to Kenyans. Wakati ulienda wewe Uhuru Park na ukachukua Biblia ukainua juu na ukajiapisha kama president. When I was in Malaysia, that was the discussion all over the world. And this is the kind of project President Uhuru wants to subject to Kenyans. Kenyans are going to teach you a lesson. Mheshimiwa Musalia hapa ameconfess ya kwamba 202 hakushika network because msiko ya project ilikuwa mkumu kwake. Nefwe babu kusukulomanga khuli enjukhine yenya khuuya yekhakasya. Nono omusakhulu yuno khukhwekhakasya likho khakekhakasya balebe base enyala yaluma chimosi, enyala yaluma babana, enyala yaluma ata mayi khubela chisuku chaye chakhurura mumusinga cholile. Mwawulile babami befwe bano nga bechile sibala syarenga, sibala syema.
Khwacha Ebunyolo khwapende mimurwe. Nono lunano khwawulile bali chimbaka yechisiliwo. Khwechilano khukhweya chimbaka yachende muchikhawuna babana tawe. Harambee! Ewe nolola kamakesi kali ano kano. Kamakesi nga ka Hasola, kamakesi nga ka Weta, kamakesi nga ka Mudavadi, kamakesi nga ke babunge kali anano. Mala obukula omusakhulu nga Atwoli, obukula omusakhulu nga Murathe, balulekhanisye na babandu nga efwefu. Yakhaba bukesi bwatoya, onyala walonda khubandu nga babene abakweli. Enyo bali babasa mumanyile khani afu. Necha khumusala, efwana kumusala kumwene ta. Babandu balakendanga khuno ne bibyama byafumbukhe bino, as I can call them chameleon parties. Na hawa watu benya bachukhe mpolela ata niye bakhabyala tawe. Omundu ulolanga kwesule ali umwana omusinde. Omundu ulolanga kwesule bali babana eluchi. Omundu umusani niye bakhe basolola kwesule tawe. Limalili. Harambee! Mayi mulyano nenya mbarebe omulosi umukhulu nomurebe oli mayi liwa niye khunile niye barusiranga. Mwawulile basoreri kumwaka kuno kwesikhebo mukhambarakisya ta. Kumwaka kuno kwesikhebo nikwo nene khuli mungo khubole bandu bungali ta. Omunyolo yuno nga neyola tarehe 1 nekhwimba kumwenya kwefwe nikwo namunyu bakanila nekhulotya mango ta. Omwene oyu musibala muno abakema lundi kweli. Omundu niye bakhasolonja esulu mumbuta onyala warakho kakhulongela omwana. Omwene oyu murakho kakesya omwana. Enyo nemulola serikali seliano. Omundu yuno kakhilano buli ntala bamukhoma. Chikura ata onyala wasabila khumusala. Newekompa omukhasi alinga wenya khwakanila enda. Sareba sitanda ne wamuwenda tawe. Yakhaba munyasi nomwakanisya. Harambee! Harambee! Efwefwe bale bebefwe mwakhuruma. Enyo mumanyile mulimani Weta khwalomana ta. Lakini basecha ne mulomaloma ne mwisha kimibano mumbasi ta. Mala muche musere sisindu sinani abandu befwe. Omundu yuno kaumisha Wamalwa kakwa khumulyango. Omundu yuno kapile Wetangula kamaye mpaka kamurusya khusisala mala abula chisoni narawo omunyolo. Kanula omwami Chris nabe wewe namubolela. Nandibona mao karekukhe omwene kaibonelekho ta. Basoreri ukhecha walekha omusakhulu wamela bunanwa munju nali omusinde ta kanonyolemo omwana welitoto. Harambee! Mufukilila khwiwuma omunyolo. Bibandu be basikale muno balakendanga. Khukhwosya bandu bari khuno khusokonga khuno khuri paka beche ne chirori paka beche wase omundu ulandilanga khusikele ese ndikho kheba omunyolo. Okhananye kumurwe tawe. Mwawulile nga khembabolela. Harambee! Omusakhulu usikale ne lilino lino. Lilino lilala kasima khwikhakasya wawulile. Seli lasima omuwe kamayindi kamoshe ne lino likweta. Wakhamwakanisya sa litore ne lino lisikale mukhanwa likhali khalikwasa mwawulile. Nono luno mutekile mwara kumukutano khuwa Bukhonyi. Babukusifa khukendanga na kamasina. Luno khwechile khuno khukhwira omundu onania babandu befwe sawa sawa. Benga baloma bali Kenya Kwanza suta kamakhono mbabonekho, suta kamakhono mbabonekho. Omunyolo kekhache wabwe murio muno wela abawe chikhabi.
Haya, sasa tumemalizana na wabunge, tunataka kuita wale ambao wanatafuta viti mbalimbali. Kwa sababu ya sasa, sema jina na ile kitu unataka, wengine wakuja haraka haraka.
Hapana, I'm a deputy governor.